Mwanangu wa pili anaitwa Mikidadi, ana miaka 20. Ndio niliwasiliana mida ya saa 5, kaambia mama naenda mjini kununua mbegu. Basi niliongea mida ya saa 5, sijaongea naye tena. Mimi nilipigiwa simu mwanao sijui amedumbukia baharini huko, sijajua.
Juzi siku ya Ijumaa saa 2 jioni tulipata taarifa kwa njia ya simu, walifika hapa Singidani Bwawani kwa ajili ya kuja kupiga picha, na sisi jana tulipofika tukakuta kundi la watu wakiwa wanafanya jitihada za kuwatafuta hawa vijana wawili.
Majira ya saa 12 jioni kasoro nilipigiwa simu, nilikuwa mbali kidogo. Baadaye nikajitahidi kufika eneo hili saa 1 kasoro. Tukaendelea na juhudi za kutafuta miili, maana walikuwa wanne, walikodisha mtumbwi wapeleke kwenye mawe kule katikati wakapiga picha.
Kwa hawa wavuvi na wote wanaofanya shughuli katika ziwa hili, ziwa Singidani, tufate sheria, tusipoteze wenzetu. Hili jambo lina huzuni sana, tumepoteza hawa wenzetu, ikatupiga katika mioyo yetu. Tuwe na huruma, tuvae mavazi ya kuokoa maisha, tuwe na wataalam tukitaka kuwapakiza watu.
Kufuata taratibu zote za ufanyaji shughuli ndani ya ziwa. Ikiwa ukiingia ndani ya ziwa lazima uwe umevaa vifaa vya kukusaidia wewe ili usiweze kuzama kwenye maji.
Niwasihi sana watu wanaokuja katika ziwa hili Singidani wasio wanayadharau maji na kuyachezea. Na kipindi hiki cha mvua, hata watoto ambao wanaishi mazingira haya, sisi wazazi tuanze kuwakataza watoto wetu wasisogee katika maeneo haya.